Na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru Mungu mwema kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo ambayo Bwana umetupa tukaweze kukuhimidi wewe Bwana wa mabwana. Tunakushukuru Mungu ambaye umekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Tunakushukuru Mungu kwa mkono wako wenye nguvu na wa rehema ambao haukutuacha. Umetufadhili kwa namna ya kipekee kabisa Bwana, na ndio maana tunaendelea kuona mkono wako wenye nguvu ukitupa uzima, ukitupa baraka, ukitutegemeza, ukitufunika kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Baba yangu, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa neema yako ya kipekee sana, neema yako ya wokovu, neema yako ya uzima, na tunakubariki Mungu mwema kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako. Majira haya Baba, ninakuja mikononi mwako pamoja na baba na mama huyu, tukiomba utuoshe kwa damu yako takatifu. Na Baba yetu, tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, ninaomba Roho Mtakatifu katufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kipekee kabisa ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ameendelea kutujalia neema ya kuendelea kusonga mbele katika kutafuta uso wake. Na Jumatatu ya leo tena, kwa kuwa ni wiki mpya, ni matamanio ya moyo wangu kwamba Roho Mtakatifu akapate kujidhihirisha katikati yetu katika wiki hii kwa namna ya upya kabisa, kama ambavyo tumeendelea kutembea tukiendelea kujifunza namna ambavyo Roho Mtakatifu anataka kujidhihirisha katikati ya maisha yetu ya kila siku, kama mtu mmoja mmoja, kama makundi ya maombi, kama makundi ya makanisa ya mtaa, kama makundi ya makanisa ya nyumbani, kama makundi ya uinjilisti, kama mazingira ya watoto wa Mungu ambao wanakusanyika pamoja wakimlingana Bwana. Ndio yamekuwa ni matamanio na maombi yangu kwamba leo tena Jumatatu ya leo na wiki hii nzima, Mungu akaendelee kukuonekania katika sehemu ya maombi yako tunapoendelea kumlingana Bwana katika wiki hii. Nimeendelea kujifunza na wewe kwa upana kabisa kwa habari ya namna ambavyo Mungu anataka kujidhihirisha. Na Jumatatu ya leo na nataka nikiseme kipengele kidogo tu kwamba utukufu wa Mungu ndio kiini cha yeye kuwa yukoje. Utukufu wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya utukufu wa Mungu, na wewe mwombaji beba hili jambo kwenye maisha yako, jifunze kuomba kwamba utukufu wa Mungu endelee kukaa juu yako. Leo nitakufundisha uelewe kumbe utukufu wa Mungu umekwisha kuachiliwa juu yetu na hatujautumia vizuri katika maisha yetu. Ninataka uelewe kwamba utukufu wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu ni kiini cha Mungu yeye alivyo. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari ule wa 14 mpaka wa 26. Biblia inasema, mimi nimewapa neno lako. Haya kithiolojia huwa tunasema ni maombi ya mwisho ya Bwana Yesu aliyoyaomba kabla ya kwenda pale msalabani. Anaomba kiupana kabisa. Anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma wao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na wao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, bali na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa Nimewapa wao ili wao wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Pendwa mwana wa Mungu, haya ni maombi ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, akiomba kwa ajili ya kanisa. Na katika kuwaombea anaomba kwa habari ya mambo mengi, ikiwemo kwa habari ya umoja, akiliombea kanisa liweze kulindwa na yule mwovu. Na hili likutie moyo mpendwa mwana wa Mungu kwamba kumbe kabla hujahangaika na mambo magumu ya ulimwengu huu, kabla hujahangaika na shida za ulimwengu huu, kabla hujahangaika na uovu wa dunia hii, ninataka utambue kwamba kuna maombi maalum ambayo Mungu alikwisha kukuombea. Kuna maombi maalum ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekwisha kuyafanya kwa ajili yako, kwa ajili ya ulinzi wa kimbingu uwe juu yako. Na tambue pia jambo hili la pili ambalo Kristo analiomba, anaomba kwa habari ya utakaso, kwamba sisi tukaweze kutakaswa kwenye neno la Mungu. Na ndio maana hapa ndipo unapokuja umuhimu wa neno. Huduma zote katika mwili wa Kristo zinajengwa juu ya msingi wa neno. Huduma yoyote ikiibuka haiko katika msingi wa neno, huduma hiyo lazima tuwe na mashaka nayo. Huduma ya unabii, utume, ualimu, uchungaji, uinjilisti, huduma zote hizi zinajengwa kwenye msingi wa neno. Hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alifanyika kuwa mwili. Na unajua neno ni Yesu Kristo. Kwa hiyo msingi wa huduma zote lazima uwe katika neno. Na ndio maana unaweza ukaona ukaelewa umuhimu wa neno, kwamba neno ndilo linalotutakasa. Na Kristo anazungumza namna ambavyo kama yeye alivyotuma ndivyo ambavyo pia na sisi anatutuma. Na unamwona yeye mwenyewe akijiweka wakfu ili sisi tukapate kutakaswa katika kweli yake. Mambo mawili anayozungumza kwa habari ya utukufu. Anamuomba Baba ule utukufu aliyompa Kristo Yesu. Anasema utukufu huo pia ametupa sisi. Hebu just imagine. Nataka uone thamani ya namna ambavyo sisi tunapaswa kutembea. Anasema kabisa anatamani kutuona sisi tuutazame na kuona utukufu wa Mungu uliopo ndani ya Kristo Yesu. Anatamani, lakini ule utukufu ambao Kristo alipewa na Baba, utukufu huo uko juu ya kanisa. Mstari wa 22 anazungumza wazi. Anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Kwa nini ametupa sisi? Ametupa sisi kwa sababu ili tuwe na umoja kama ambavyo mbinguni walivyo na umoja. Hapa ndipo tutakapoelewa mahali gani sisi tumeanguka kama kanisa, kwa sababu kiuhalisia kanisa hatujasimama kwa umoja. Hatujasimama kwa umoja. Madhehebu yetu ndio yamekuwa kipaumbele kuliko Kristo. Makanisa yetu ndio yamekuwa kipaumbele kuliko Kristo. Hili ni ombi kubwa sana ambalo lipo kwenye kanisa la Mungu, maskini wa Mungu, na tumeshindwa kabisa kusimama vizuri katika jambo hili kwa sababu ya ubinafsi wetu. Tumekuwa na ubinafsi wa hali ya juu sana kwa habari ya madhehebu yetu na makanisa yetu. Lakini Kristo analiombea kanisa, anamuomba Mungu Baba kwamba ule utukufu ambao alikuwa ameuweka juu yake, huo utukufu ametukabidhi sisi ili tuweze kuwa na umoja. Ndugu, ni ngumu sana kudhihirisha utukufu wa Mungu kama hatutatembea katika umoja. Watumishi wa Mungu, mnielewe, mnaosimamia huduma mbalimbali, mnaosimamia makanisa na madhehebu mbalimbali, Hatutaweza kuudhihirisha utukufu wa Mungu tukiendelea kutembea in individualism, tukiendelea kutembea kipekee yetu peke yetu. Mungu anatamani sana kutuona sisi tunajawa na utukufu pale tutakapojitoa, pale ambapo tutakapokuwa tumesimama kwa umoja. Lakini tuelewe kimsingi kwamba utukufu wa Mungu umewekwa juu ya kanisa. Yesu Kristo anathibitisha hilo kwenye mstari wa 22, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Mimi na wewe tumepokea utukufu wa Mungu, tunao utukufu wa Mungu juu yetu. Tukimruhusu Roho Mtakatifu ajidhihirishe, utukufu huo utakuwa juu yetu. Nimesema utukufu wa Mungu ni kiini cha yeye Mungu jinsi alivyo. Kama haitoshi, anajaribu kusema kwamba anatamani kutuona sisi wakati wote tunautazama utukufu wa Mungu kama kanisa. Sasa ninataka uelewe mpendwa mwana wa Mungu, utukufu wa Mungu ni kiini cha tabia zote za Mungu. Tabia zote za Mungu unazozifahamu, kiini chake ni utukufu wake, nguvu zake, uweza wake, utajiri wake, ufalme wake, uwepo wake. Utukufu wa Mungu ni kila kitu ambacho kinamzungumzia Mungu. Tabia zote za Mungu zimejaa, ni kiini cha utukufu wake. Utukufu ni jambo la kimbingu. Maana yake ni nini? Ni jambo lisilokuwa na mipaka, ni jambo la milele, halina kipimo, halina kizuizi, liko juu ya akili ya kawaida ya kibinadamu. Ninakumbuka wakati nikisoma sekondari, mimi niliokoka nikiwa kidato cha 5, na nikawa ninamuuliza kaka yangu mmoja ambaye alikuwa kidato cha 6 na alikuwa kiongozi wetu kwenye kundi letu la vijana wakati huo tumeokoka mashuleni. Nilimuuliza utukufu wa Mungu ni nini? Kiuhalisia kabisa alishindwa kunijibu maana yake ni nini. Siku hizi ndo ninaelewa kwa nini alishindwa kunijibu. Kimsingi utukufu wa Mungu uko juu ya kiwango cha akili zetu zinavyoweza kuwaza. Leo Mungu anatamani sana kuudhihirisha utukufu wake na aweze kujidhihirisha kwetu na katika kanisa, ili mimi na wewe tuweze kuwa vitendea kazi vya utukufu wake mahali popote tutakapoenda. Mahali popote tutakapoenda, Mungu anatamani sana mimi na wewe tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuudhihirishe utukufu wa Mungu kwa wakati wowote, mazingira yoyote, njia yoyote, mahali popote tutakapokuwa. Kwenye kitabu cha Isaya sura 60 anazungumza kuanzia ule mstari wa kwanza na ule wa pili. Anasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Hiki ndicho ambacho nimekuwa nikikiamini, mpendwa mwana wa Mungu, wakati ambapo tunaweza tukawa tunafikiri kwamba utukufu wa Mungu ni kitu ambacho hakitawezekana kwenye maisha yetu ya utumishi. Ninataka nikueleze jambo hili la kinabii kabisa ambalo Bwana anazungumza nasi kupitia neno lake. Anatutaka sisi tuinuke, tuangaze, kwa maana utukufu wake uko juu yetu. Utukufu wake utatuzukia, utukufu wake utaonekana juu yetu. Na hivyo kwa sababu utaonekana juu yetu, kama kutakuwa na giza, kwa sababu sisi tuna utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu ni kama nuru, nuru hiyo itaangaza juu ya watu, itaangaza kwenye mazingira yote ambapo kuna giza, nuru hiyo itaangaza. Ndugu, inuka uangaze. Sisi ni nuru ya ulimwengu kama Kristo alivyosema. Nuru haiwezi, taa haiwezi ikawashwa ikawekwa chini ya uvungu wa meza. Hapana, taa huwa ikiwashwa inawekwa juu ya meza iweze kuangaza sebule nzima, iweze kuangaza chumba chote. Na Bwana anatoa tamko la kinabii, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa sababu Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, mpendo wangu. Utukufu wa Mungu utaonekana kwako ndugu. Leo Bwana anataka kuudhihirisha utukufu wake kwenye maisha yetu. Anataka kuudhihirisha utukufu wake kwenye huduma zetu. Anataka kuudhihirisha utukufu wake kwenye makundi yetu ya maombi. Anataka kuudhihirisha utukufu wake kwenye makundi yetu ya uinjilisti. Anataka kuudhihirisha utukufu wake kwenye makanisa yetu ya mtaa. Ndani ya utukufu wa Mungu huwa kuna udhihirisho wa uwepo wake. Yeye ni kila kitu ndani ya utukufu wake. Maana yake ni nini? Tukiwa na utukufu wa Mungu hakutakuwa na mahitaji ya kibinadamu, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na kuonewa, hakutakuwa na utumwa, hakutakuwa na umasikini. Hakuna kitu kitakachokuwa kinamisi katikati ya utukufu wa Mungu. Mwanzo Biblia inasema kwamba utukufu wa Mungu ndio uliofunika mazingira yote ya viumbe vyote ulimwenguni, mbinguni na duniani. Ni mpaka pale Adam na Eva walivyokuwa wametenda dhambi. Ndiyo maana Roho Mtakatifu anazungumza kwa kinywa cha Mtume Paulo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3, anasema kwa sababu ya dhambi sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ashukuriwe Bwana Yesu ambaye alivyokufa pale msalabani alirejesha utukufu wa Mungu ndani ya kanisa, alirejesha utukufu wa Mungu ndani ya wanadamu, alituunganisha sisi na utukufu wa Mungu ambao ndo kiini cha yeye Mungu alivyo. Tunapozungumza kwa habari ya Mungu alivyo, tunazungumza kwa habari ya kiini cha utukufu wake. Mpendwa mwana wa Mungu, ashukuriwe Mungu huyu ambaye amerejesha utukufu wake kwenye maisha yetu. Ashukuriwe huyu Mungu ambaye ametuunganisha tena na utukufu wake kupitia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ashukuriwe Mungu huyu ambaye ametuunganisha kwenye pendo lake kupitia nguvu ya msalaba. Ashukuriwe huyu Mungu, mpendwa mwana wa Mungu. Ashukuriwe Mungu ambaye anatupenda, ambaye ameturejesha kwenye pendo lake kupitia utukufu wake kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Utukufu ambao alikuwa ameuweka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu huo upo mbele yetu, uko juu yetu. Sasa ninakupa assignment. Ninakupa assignment mpendwa mwana wa Mungu. Ninakupa kazi ya kufanya. Anza kujifunza kumuomba Roho Mtakatifu utukufu wake ukufunike. Anza kuomba ombi hili. Ninazungumza na mtu ambaye anamtaka Bwana. Ninazungumza na mtu ambaye anataka kujifunza kuona uwepo wa Mungu ukijidhihirisha kwenye maisha yake. Anza kujifunza utukufu wa Mungu ukufunike. Anza kujifunza utukufu wa Mungu ukuatamie katika mwenendo wako. Anza kujifunza jambo hili, utakuja kunishukuru baada ya wiki kadhaa. Of course, ninajua utapita kwenye misukosuko wakati Bwana anaangalia namna ya kukuweka vizuri, wakati ambapo Mungu anakuwa na kuchekecha kuweka vizuri. Ninajua utapita kwenye misukosuko, lakini baada ya muda utakapokuwa umeimarika, utashangaa namna ambavyo utukufu wa Mungu utakuwa unadhihirika waziwazi. Viongozi waratibu wa maombi, waratibu wa vikundi vya uinjilisti, anza kujifunza kuomba utukufu wa Mungu uwe unawatufunika, uwe unawafunika kwenye makusanyiko yenu, uwe unawafunika watumishi wa Mungu kwenye makundi yetu, kwenye makanisa yetu ya mahali pamoja. Tuanze kujifunza kuomba utukufu wa Mungu utufunike kwenye makusanyiko yetu. Tutamuona Mungu kwa namna ya tofauti sana. Tutatembea katika nguvu za Mungu kwa namna tofauti sana. Tutamuona Mungu akijidhihirisha kwa namna tofauti sana. Tutamuona Bwana akitenda mambo makubwa kwa namna tofauti sana. Tutamuona Mungu kwenye maisha yetu kwa namna tofauti sana. Ninakuombea neema ya Mungu, mpendwa mwana wa Mungu, ujifunze jambo hili pamoja nami na utakuja kunishukuru kwa namna ya kipekee. Na asubuhi ya leo kuna mtu ambaye anatamani kuona utukufu wa Mungu ukimzukia, anatamani kuona utukufu wa Mungu ukidhihirika. Lakini pia nitatamani kuomba na watu ambao inawezekana wamekuwa ni viongozi wa makundi, inawezekana ni viongozi wa makundi ya maombi, ni viongozi wa makundi ya uinjilisti, inawezekana ni viongozi kwenye kanisa, yamkini ni mashemasi, ni wazee wa kanisa, yamkini ni watumishi kwenye daraja lolote lile. Watatamani kupata maombi asubuhi ya leo ya kwamba utukufu wa Mungu uwe juu yao. Nitaenda kuomba kwa ajili yako, lakini ninataka kuomba na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili utukufu wa Mungu uwe juu yake. Utukufu wa Mungu hauwezi ukakaa katikati ya watu ambao hawajaokoka. Hata siku moja utukufu wa Mungu hauwezi ukakaa katikati ya watu ambao hawajaokoka. Inawezekana wewe unatamani utukufu wa Mungu kukaa juu yako. Unatamani umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu weka mkono wako kifuani, Ungama maungamo haya pamoja na mimi. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo nimesikia neno lako la uzima. Bwana, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo naja mbele zako kwa rehema na toba, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, tangu sasa na hata milele. Karibu Mungu wangu, utawale maisha yangu. Ninajiweka wakfu mbele zako. Ninaomba Bwana unitumie katika mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Hebu subiri nikuombee mpendwa wangu. Kwanza nikupe hongera kwa kuokoka. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 10, maandiko yanaweka wazi kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, Biblia inasema wazi kabisa utaokoka. Maana mtu anapoamini kwa moyo huwa anapata haki. Akikiri kwa kinywa chake kama ulivyokiri hivi, unahesabiwa kupata wokovu. Kwa hiyo hongera kwa kuokoka. Jambo ambalo ningependa kukusisitiza, hebu ninaomba utafute kanisa lililo karibu na hapo unapoishi. Tafuta kanisa ambalo utakuwa unajisikia amani. Tafuta kanisa ambalo utakuwa unasikia kiu ya kujiunga nao ili uweze kujifunza neno la Mungu, ili uweze kukua. Tafuta kanisa, halafu jiunge pamoja nalo, anza kumtafuta Mungu pamoja nalo, Mungu aweze kukutumia katika huduma. Mungu aweze kukutumia katika huduma. Beba hili jambo, alafu litakusaidia tunapoendelea kusonga mbele huko mbele. Lakini acha niombe kwa ajili yako, Mungu aweze kukuhifadhi, Mungu aendelee kukupaka mafuta, na ni shauku ya moyo wangu kwamba Roho Mtakatifu akakutumie kwa namna ya kipekee kabisa katika utumishi ambao Mungu amewekeza ndani yako. Na pia kama yuko mtu ambaye ni mgonjwa, nitatamani kwenda kuomba kwa ajili yako. Kama unaamini kwamba Yesu anaweza kukuhudumia kupitia maombi haya, nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mungu aliye hai aweze kukuhudumia. Weka mkono wako kifuani. Baba yangu, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka asubuhi ya leo. Sote tulikutenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wako, lakini utukuzwe Bwana Yesu, wewe ambaye kwa sababu ya kifo chako pale msalabani, Baba wa mbinguni amekukirimia jina lipitalo majina yote, ambalo kupitia jina hilo wanadamu wote ulimwenguni wanasamehewa uovu, makosa na dhambi, lakini pia wanaweza wakauona utukufu wako. Asubuhi ya leo mtoto wako huyu ameokoka. Asubuhi ya leo mtoto wako huyu amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nami ninamdhabihu mikononi mwako Bwana. Katika jina la Yesu ninaomba utembee naye. Ninaomba Roho Mtakatifu muongoze. Ninaomba Bwana umpake mafuta na kumtia nguvu mtoto wako huyu. Ninaomba Bwana neema ya karama mbalimbali kwa wingi ndani ya roho yake. Ukamtumie Mungu wa mbinguni. Ulivyopaa juu Kristo ulimwaga mateka, ukamwaga vipawa juu ya kanisa. Na vipawa ni zawadi zako ambazo umeziachilia juu ya watoto wako tunaokupenda. Na mimi ninaomba neema yako kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba neema yako Jehova kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu ninakuomba ukapate kumtumia mjoli wako. Roho Mtakatifu ninaomba ukapate kumtumia mtumishi wako huyu. Pake mafuta mabichi akaweze kukutumikia wewe. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye anatamani kuona utukufu wako ukikaa juu yake na kumzukia. Baba, utukufu uliouacha kwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo, utukufu huo ametupa, amenipa mimi na mtoto wako huyu. Tunaupokea utukufu wako huu. Tunaupokea utukufu wako huu. Bwana, ututumie katika mapenzi yako. Utukufu wako ukadhihirike juu ya mtoto wako huyu. Udhihirike katika huduma yake, udhihirike katika nguvu zako, udhihirike kila wakati, e Bwana, udhihirike Mungu wa neema.
Ninaomba utukufu wako Bwana uwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho wa uzima ninaomba ukapate kutusaidia. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni mgonjwa, anasumbuliwa Baba na magonjwa na maradhi kadha wa kadha. Baba, ninalituma neno lako juu ya mwili wa mtoto wako huyu. Ninaomba Bwana ukapate kumponya. Ninaomba Mungu ukapate kumponya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu yako ya uponyaji juu ya mjoli wako. Ninaachilia nguvu yako ya uponyaji Baba juu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ninaomba ikapate kumwatamia. Usimpungukie wala kumwacha, lakini ukamfadhili kwa nguvu zako, ukamfadhili kwa neema yako, ukamfadhili Baba yangu na Mungu wangu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninamwombea neema ya uponyaji Bwana. Ninaponya kila udhaifu, ninaponya kila ugonjwa ndani yake, ninaponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiachilia nguvu yako juu ya mtoto wako huyu, wewe ukapate kumfadhili, wewe ukapate kumtunza, wewe ukapate kumjalia kuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba ninaomba isimpungukie, nami ninauliza neema ya recovery ndani yake. Haijalishi ugonjwa ambao ameugua, haijalishi udhaifu ambao ameugua, ninaponya mifupa, ninaponya nyama, ninaponya damu, ninaponya ngozi, ninaponya uti wa mgongo, ninaponya miguu, ninaponya mikono, ninaponya kichwa, ninaponya mifumo mbalimbali ya mwili wake. Ninaponya kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu mponyaji, nami ninaponya Bwana, maana umeniagiza kila wakati nitakapohubiri injili yako nisiache kuponya wagonjwa. Nami ninaponya Bwana mgonjwa huyu, ninaponya kwa jina la Yesu Kristo, ninaponya kwa jina la Yesu Kristo, ninaponya Baba yangu na Mungu wangu. Mkono wako uponyaji Baba ukawe juu yake sasa, na nguvu zako Mungu zikapate kumuinua. Tembea naye Bwana Jumatatu ya leo, wema wako na fadhili zako Baba vikapate kuambatana pamoja naye. Usimwache Mungu wangu, usimpungukie Kristo, bali ukamfadhili kwa neema yako. Utukufu, heshima na adhama Baba ninaviacha mikononi mwako, vikurudie wewe Mungu unayetenda mambo haya yote. Na ibarikiwe Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kazi zetu, biashara zetu, mifugo yetu, mashamba yetu Baba yakabarikiwe. Umeahidi utatubariki kila tuingiapo na tutokapo. Nami ninaomba baraka zako zitembee na watoto wako hawa, usiwaache Mungu. Wako wengine wamesumbuka, wamestruggle kwenye biashara zao, wakumbuke Jumatatu ya leo, wakumbuke juma hili Bwana, wakumbuke Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo. Na neema yako Baba ikapate kuwatamia wote. Ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo, nikikarisha baraka zako Mungu juu yao, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote. Shegihiru 0758443873. Mungu wangu ninayemtumikia aliye hai akubariki.